Ah, jamani.
Nini dadangu?
Bwana unanitekenya. Huduma zako ni nzuri.
Asante sana.
Yaani sijuti hata kukuita.
Ah, mimi bwana hizi kazi. Vipi?
Unajua nikumbusha. Basi endelee.
Ama tunamalizia. Unajua hizi kazi zetu dadangu hizi? Sometimes mimi nataka madada mpendeze. Unajua bwana? Hivi vitu hivi.
Jamani, yani hapa niliumiaga hapa.
Hapo kwenye paja eh? Aha, pole sana. Pole sana.
Hata miwani hivi pia huwa naipenda.
Kweli?
Yes, naipenda. Okay, tuendelee.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Okay. Basi bwana mimi hizi kazi dadangu. Wewe ndo zinani.
Yaani mikono yako ni mizuri jamani.
Wewe. Wewe mwongo mwongo wewe.
Hamna bwana, mimi nimependa tu huduma yako.
Kweli?
Asante, nimependa sana huduma yako. So tuendelee.
Kuna shida kwani?
Hamna, tuendelee.
Uko sawa?
Yeah. Sorry, tuendelee.
Ah, leta na huo mguu mwingine.
Oh, okay.
Ingiza tu.
Unyanyue tu, unyanyue.
Eh?
Unyanyue tu.
Yaani nataka upendeze.
Lakini sorry, si unafanya huduma zote au ni moja tu? Si unafanya lakini huduma zote?
Huduma zote kivipi?
Ah bwana, hem tuendelee simu.
Eh?
Hem tuendelee. Jamani na wewe, hem tuendelee.
Kiukweli mimi nipo katika kutafuta hela. Sasa nilipokuja swala la madada kupendeza kama hivi, huwaga najitahidi kutumia nguvu zangu zote.
Nilikuwa nataka ukanisponge ndani.
Eh?
Unasema nataka ukanisponge ndani. Bwana, shida si ni hela. Nitakupa hela. So, mimi natangulia ndani utanikuta sawa?
Yaani nije chumbani kwako?
Bwana, mbona unataka mtoto?
Wewe dada wewe.
Wewe acha utoto. Maliza uje huku ndani nakusubiria sawa, umesikia? Subiri sawa.
Ndani. Natako lile. Halo dadangu. Sikiza dadangu, sio Mswahili. Yaani kuna mtu nilikuwa namalizia hapa, nakuja sasa hivi dadangu, nakuja sasa hivi. Dakika 5 nyingi nakuja. Nivumilie, nakuja dadangu, nakuja. Wewe ushanikosa. Kazi yako nishakufanyia, hela zangu ushanilipa. Yaani hii ndio haki yangu.
Ha! Yaani mkaka kanikimbia. Na hela yangu nimempatia. Hey, yani atanijua mimi ni nani. Yaani siku hizi wako, yani ni atanikoma. Ataingia atajaa kwenye kamera zangu.
Hello. Sister, mimi nahisi nimefika. Nahisi niko hapa nje. Na hapo.
Hey. Vipi, mbona kunikimbia?
Mbona kama nakufahamu?
Hapo hapo.
Vipi?
Hapana. Mimi tulizaliwa mapacha. Mimi naitwa Nasama, ila pacha yangu anaitwa Nasura. Pacha yangu alipotea kipindi ambapo tulikuwa wadogo. Tukiwa baharini. Nahisi utakuwa umemwona wewe. Umemwonea wapi?
Kama sio wewe basi. Kwa hiyo unapaka rangi au umekuja kuosha miguu?
Hapana, mimi sihitaji kupaka rangi wala kuosha miguu. Mimi nataka unifanyie massage ya body to body.
Body to body?
Yeah.
Lakini hela yake ni nyingi kidogo.
Hela sio kitu kwangu. Twende bana.
Samani dada yangu. Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Nasama.
Okay. Nasama. Hivi kwa nini umeamua kuchagua body to body na mimi wakati mimi nawe tujai kufahamiana kabla na hii ndo mara yetu ya kwanza?
Kwa sababu naipenda sana kufanya hiyo massage, pia na kwa comfortable zaidi. Alafu nikifanya hiyo massage naweza hata nisikutane na mwanaume miezi 3.
Kweli?
Kama utanifanyia vizuri na kuongeza mautundu, nitakuwa mteja wako kila siku.
Sawa, ila nikuombe kitu. Utaniongezea pesa kidogo.
Nishakwambia tangu awali, pesa sio kitu kwangu. Mimi nahitaji tu nione ufundi wako.
Dada samani.
Oh, bila samani.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi. Samani, naomba kuuliza. Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Eh, mimi ni mwenyeji.
Okay. Nilikuwa na shida ya kupafahamu kwa mjumbe. Maana mimi ni mgeni, naishi pale hivi chini nyumba ya pili kutoka nyumba ile pale. So nilitaka nimjue mjumbe.
Oh, sawa. Yaani kwa mjumbe hapa nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Ila jamaa wewe ni fundi sana.
Kwa nini?
Basi tu masaji yako ambayo umenifanyia, nahisi hela yangu imeenda kihualali. Utanifanya nichelewe kuolewa, muone vile.
Amna, ni moja ya sehemu ya kazi yangu. Unajua muda ukifika utahitaji ndoa. Unajua kuna ngono nje ya ndoa na kuna ngono ndani ya ndoa. Sasa hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo usijali.
Okay.
Nije lini tena bosi wangu? Maana yale ulionipa ya wiki haitoboi.
Ukiona ile imeisha unipigie uje unifanyie kazi nyingine. Yeah.
Okay, asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zamda, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Shadia.
Oh. Okay, asante.
Cheni yako nzuri.
Oh, eh.
Yeah, umenunua wapi?
Nilipewa na bibi yangu.
Jamani, nimependa.
Oh, asante.
Nikipata mabosi watatu kama wewe hapa mjini, siwezi kulala na njaa. Poa basi. Acha mimi nikahangaike na wateja wengine. Uwe na siku njema. Na sama. Bye.
Kazuri kazuri katoto na mubaro changa wa moto, sauti laini ya kiniko. Hello, Halo, tainge kwa kura na doto, kikuchagua uimalo, hivi ni zawadi ya mandoto, kuwa na wewe, kuwa na wewe, kama kunipenda usidishi, zidi zidishe, tulivyo abadi tuatishe, tishe, Kama milaza kwenu nifatishe, fatifatishe, chumba.
Paka rangi. Ya mambo.
Ah, poa dadake. Inakuwaje?
Safi. Eti hivi huogopi dhambi ya kuzini?
Dhambi ya kuzini?
Unafanya uelewi eh?
Unamaanisha nini?
Yaani nimekuona movement zako zote ulivyokuwa na mteja wako yule, mkaenda kule mkazini, mkafanya mambo yote nimeyaona. Alafu sasa hivi unakataa. Yaani hujui labda kuzini unaweza kupata magonjwa au mambo mengine. Labda kwa kweli zinao unachukuliaje? Kitu cha kawaida eh?
Hebu nisikilize wewe dada. Hayo ni maisha yangu. Sawa. Alafu unamfuataje mtu ambaye umfahamu?
Anyway, sorry. Nimesikia ni mpaka rangi nzuri sana wa kucha. So nahitaji huduma yako.
Oh, okay. Kweli mimi ni mpaka rangi mzuri sana. Wala hujakosea. Ah, nakupaka hapa hapa au nakupakia wapi?
No. Kwa sasa muda wangu ni mchache. Kama hutojali naomba nichukue namba yako au uchukue ya kwangu mimi afu tutatafutana.
Moja tero kidogo.
Naitwa Shadia.
Haya, nitakucheki basi.
Kuisha habari yako.
Ah, mama mtu. Pole mpenzi wangu, unajua umemsikia.
Eh. Sina haja na pole yako. Sawa, umesikia mimi naumwa? Nimekupigia simu kwa naumwa mimi? Au umesikia nimekuwa kuna msiba tule kwa turubai pale. Wewe tuheshimiane. Hapa kimeleta kitu hiki kimoja. Sawa? Na shida hela nataka nikasuke.
Ila ya kusuka? Hey! Tatu nimekupa hela juzi hata siku nne hazijaisha mamangu.
Kama umenipa hizo hela juzi, hiyo 2000, 3000. Mimi hizo 2000 3000 zinanisaidia nini?
Ah, sasa itakuwa kama karatasi sasa jamani.
Umenipa shilingi ngapi? Hiyo 2000.
Tatu nimekuge. Ah, tatu mogobe ni watatu nimekuge 7,000 tatu wasema 2,000 7,000.
Ah, wewe. Haya, sasa 7,000 nayo hela. Yaani kwa mwanaume wewe una akili. Eti nimekupa 7,000 tatu. Yaani wewe matutu wewe akili huna. Sasa 7,000 una hela 7,000. Si unanunua sukari moja na hela imeshaisha.
Lakini sio hivyo. Sasa mimi nitakuwa semeki lakini.
Unajua hizi nywele shilingi ngapi? Nimeongezea mwenyewe. Hebu nipe hela mimi. 7,000 hiyo hiyo nisuke, nichote maji, nipike, nile. Ha, wewe mwanaume wewe.
Ah, tatu.
Hebu nipe hela mimi bwana. Ngoja tu 7,000, 7,000, 7,000 hela. Unaweza unaonga tu milioni ya kusuka wewe 7,000 unaona hela, hebu nipe.
Sasa tatu wao wanazo. Yaani kiukweli mimi sasa nitakuwa semeki, mimi nitakuwa semeki tatu.
Wewe una.
Yaani nikipata hela kidogo.
Umeki nini utakufanyaje? Utakujenga nini hayo? Kiwanda?
Ah, mimi bwana.
Utakuwa mo Bakhresa.
Mimi hela sina bwana.
Au unataka niende pale hapo stand nianze jamani najikatisha mwenye hela anipe.
Lakini tatu unanikosea sana wewe.
Unacheka. Yaani ongea naye nipo serious unacheka.
Hela mimi sina.
Hela utanipa matutu. Ah, wewe sio kweli wewe. Hela leo unanipa. Hey, yani hapa leo sitoki, leo unanipa. Wewe sio michi.
Tatu mimi sina hela.
Nipe hela matutu. Matutu nitakupiga. Anipe hela.
Sasa tatu mama yangu na mimi
Nipe nakwambia nataka hela. Mbona upo hivi matutu nataka tubishane mpaka tujaze watu kisa hela tu bwana, nipe mimi hela bwana. Ah.
hela yenyewe imebaki shilingi 13,000 hii hapa. Sasa 13,000 mama yangu hapo hizo.
Si wewe vipi eti sina hela. Nyo, waza mimi hela pale maji na tutabule mimi na wewe. Yaani sio hela hiyo.
Basi. Niacha 3,000 basi mimi.
Kinywa chote 3,000 basi. Sasa hizi hela. Eh, makaratasi haya. Wewe unaona ndani unavyonibidua bidua eh? Unavyosema baby shika hapa, baby fanya hivi, fanya hivi. Leo nimekupiga magoli 7 mimi mwanaume lijali, afu hela utaki kutoa. Nyo. Ila nini unajua baby, nakupenda mpenzi wangu mpaka rangi wangu.
Nakupenda wewe.
Ala, Zamda, hali yako bwana?
Abe,
Ala, unajua kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana eh?
naelewa.
Ala, sasa kwa nini unaona kuna vitu haviwezi kubadilika?
Yaani mimi nikifikiria na status yangu ya nyuma, naona tu bora hata si utafute mwanamke mwingine. Kiukweli sijui kama nitakuja kuolewa kwa sababu kwanza mambo nilofanya.
Mie naelewa mambo chungu mzima ambayo umeyafanya. Naelewa kila kitu. Ala hiyo sasa eti hiyo nini wasema?
Status yangu ni mbaya sana ya nyuma.
Ala sasa hiyo status yako inamhusu nani? Eh? Mimi nachoangalia ni wewe bwana. Hiyo status yako mie nihusu nini? Eh? Alafu na usichokijua labda katika ulimwengu alichotuelekeza Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake, eh? Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukakosa kusamehewa. Eh? Ala kama utaamua tu kufanya ile toba naswia, ukakurubia kweli kwa Mwenyezi Mungu na ukayaacha yale yote ambayo wanayatenda, ala Mwenyezi Mungu sio Abdalla bwana. Sawa? Lakini katika ile sifa ya Mwenyezi Mungu, ile toba naswia, Mwenyezi Mungu aliposema tumuombe msamaha naye atatusamehe. Hakuna madhambi yanayoshindikana kusamehewa. Eh?
Lakini sawa, naelewa kwamba wewe ni mtu wangu. Lakini kwa nini usitafute tu mtu mwingine? Yaani mimi kuna wakati mwingine nawaza mpaka nafikiria tu bora utafute mtu mwingine. Yaani mimi nimefanya mambo mengi sana. Hakuna mkoa ambao hawamjui Zamda. Hamna mkoa ambao hawamjui. Vipi kuhusu familia, ndugu zako? Mimi natamani pia kuwa na amani ya moyo.
Amani yako ya moyo ninayo mie. Hiyo amani wewe unaizungumzia moyo ninayo mie. Alafu uolewe na watu 11, uolewe na mtu mmoja, unajua eh? Mbona nimeacha mabinti wengi huko Zanzibari, huko Chambadole, Mkalia Wima, mbona nimewacha huko?
Ndio naelewa.
Eh? Kwani mimi nakutaka wewe binti wa Kibara? Eh? Alia mtoto nikikuangalia namna hii, mashallah. Roho yangu mimi yasuzika ati. Labda ujue mimi nina kheri na wewe ujue.
Naelewa.
Malaika wangu wamenituma kwako na kutoa katika hali ya moto na kuleta huko. Sasa kama wewe tena wasema inashindikana, alafu
Lakini hata kwenu pia watanipokea.
ana hiyo habari ya nyumbani achana nayo. Wewe unaolewa na nyumba, unaolewa na mimi. Hiyo cheni umepata wapi wewe?
Mkufu alinipa marehemu bibi yangu, ni kama urithi. Yaani naupenda kuliko chochote na siwezi kuja kumpatia mtu yoyote.
Yaani inamaanisha hata huo mkufu unaopenda kuliko mimi ukavyompenda nikiwa mmeo.
Yaani sijui nisemeje, ni urithi alinipa bibi yangu. Naupenda sana.
Ah, shakupata. Basi sawa, mimi wala sina hiyo shida, nilikuwa nakuuliza tu nipate kujua eh?
Sawa.
Usimfikirie vibaya bibie, sawa?
Sawa.
Ala sasa bwana, mimi nataka niende. Lakini cha kukwambia tu kimoja. Ala kama umeamua kweli kubadilika na ukafanya ile toba nasuia, toba ambaye Mwenyezi Mungu anaikubali, manake unatubia, hutorejea tena kwenye yale mambo. Mimi nataka ni ushangaze ulimwengu.
Sawa, nashukuru sana.
Eh?
Nashukuru sana.
Sasa bila sisi kuongoa nyie, nani atakuja kuwaongoa?
Ni kweli.
Siku ya mwisho mimi nitaulizwa, ulitumia vipi maarifa yako wewe katika kuwaelekeza wenzako baadhi ya mambo? Kuna walevi, wanyapombe, wavuta mabange haya, eh? Wale wote inabidi tuwaongoe warejee katika njia ya Allah.
Ni kweli.
Sasa wewe ni miongoni wapo, na mimi nataka uwe mke wangu, nioneshe mfano kupitia wewe natoa darasa. Ukiacha kuvaa vikuku, sijui ukavaa nini na nini, ukajifunga mashungi, ukajifunga maremba yale, eh? Kwa hiyo jitahidi, kama umeamua kweli kubadilika, ubadilike kweli, sawa?
Sawa, mimi nitabadilika.
Ah, basi mimi natoka.
Haya, sawa, karibu tena.
Ah, lakini uzingatie yale nilokuambia eh?
Sawa, na nimekuelewa.
Haya
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya.
Halo.
Ay, alo?
Mambo.
Poa, za kwako?
Safi. Samahani, unaongea na yule mpaka rangi ambaye tumekutana mchana pale.
Oh, okay, niambie.
Umenikumbuka eh?
Yeah, nakumbuka.
Uko poa?
Mimi niko poa, off kwako.
Mimi niko fresh. Sasa nilikuwa nauliza kesho ni saa ngapi tajiri yangu?
Kesho njoo saa 2 hivi asubuhi maana mchana nataka nitoke.
Okay. Basi sawa, nitajitahidi kuwahi.
Sawa, haina shida. Alafu samahani, unaitwa nani?
Mimi bwana naitwa Matutu aka mpaka rangi mwenye nyuta ya chipsi.
Una mambo wewe. Basi sawa.
Basi poa, mimi nikutakia usiku mwema. Kesho nitakuwa hapo mapema sana.
Kwako pia.
Hizi kazi zina changamoto sana. Hizi kazi hizi.
Najua kama unamiliki huu mkufu, lakini huu mkufu sio haki yako. Nimekuja rasmi kuja kuchukua mali yetu. Mimi sina vita na wewe, sina shida na wewe, ila kama itatokea vita itahitajika, basi sina jinsi.
Matutu,
Naam.
hali yako kijana?
Salama.
Buheri.
Niko sawa. Tulishawahi kufahamiana kabla kwani?
Ala, we mtu maarufu sana bwana mtaani kwetu hapa.
Maana umenishangaza kutaja jina langu.
Ala, mambo ya kawaida wala usipate shaka. Unajua hivi vibinti vidogo vidogo hivi na wakina mama hususani wanafurahika na kazi yako upakaji rangi.
Ndio, bwana mimi huwa napaka sana rangi. Yaani kwa swala kwa paka rangi mimi niko vizuri.
Ala, sasa vijana ni kujishughulisha kwa kweli.
Ndio.
Vijana lazima mfanye kikiri kakara ili watoto wakapate kula.
Ni kweli.
Ehe, au unaelekea wapi huku leo?
Mimi bwana kumekucha na ndio kwenye shughuli zangu kama unavyoniona mimi ofisi yangu miguu na hichi kidubwasha hapa.
Sawa sawa. Hiyo muhimu sana. Lakini sasa mimi bwana nataka nikwambie jambo moja leo eh.
Ndio.
Nataka hii safari yao hebu kwanza iache leo. Yaani achana hizo habari za kwenda huko, hebu rudi nyumbani ukapumzike.
Samahani, mbona sijakuelewa ndugu yangu?
Utanielewa, mimi naona mbali sana. Yaani huku unakokwenda leo si salama sana. Yaani ungebakia nyumbani ukapumzika tu, basi kesho utaendelea na mihangaiko yako.
Hebu nisikilize bro. Unajua nimekuvumilia muda mrefu sana. Nimepita hapo umeniita jina langu nimevumilia. Muda kadri ninavyozidi kukupa sikio unazidi kuniambia vitu vya ajabu ajabu. Hebu nisikilize. Acha nikatafute maokoto, sawa?
Ala, kwani ubaya mtu kukuja? Ala, subiri kwanza.
Kwani una shida gani mzee?
Mbona uko na munkari kijana, tatizo nini?
Sasa ni lazima sasa kuongea na wewe.
Mimi hata nkunusuru mwenzie hivyo.
Sasa sitaki kunusurika, sitaki.
Hautaki.
Wewe mchawi nini na msuli wako wewe?
Haya, naacha ubishi wewe.
Toka bana, nakaa na msuli msikazi. Wewe mchawi nini?
Leo wanitukana mie, sio?
Baby, uko unaenda wapi? Jua nilikuwa kuja kwako.
Sasa kuja nyumbani bila kunipa taarifa.
Ah. Wewe unaweza kwako kuja kufanya nini? Kwa nini unatoka?
Mimi naenda kuhangaika sasa hizi kama kawaida yangu.
Hamna bwana, mimi nimekuja kwako mpenzi wangu.
Kufanyaje? Hebu nisikilize Tatu. Safari zako ukija kwangu mimi najua unafuata tu hela. Leo sina hela, acha nikatafute hela.
Hamna bwana, afu ushanikalili mimi nikija kwako nakuja kuchukua hela. Mimi tu nimekuja leo, nimekumisi mpenzi wangu basi.
Umenimisi? Wewe just ndio muondoko umenitukana pale nyumbani au?
Ah bana baby, yale si yashapita lakini mimi najua umenimisi wewe, kwani uongo? Uongo hujanimisi. Twende nyumbani bwana.
No, sikiliza kwanza.
Ah.
Unajua Tatu, mimi ukijaga nyumbani kwangu, unachofuata wewe ni pesa tu.
Sio hivyo baby bana.
Ndio hivyo. Hebu sikiliza, acha mimi niende.
Unaenda wapi?
Kutafuta hela.
Kutafuta hela kati nimekwambia mimi nimekumisi. Wewe hujanimisi.
Yaani mimi kukumisi mpaka kuna muda sasa yangu ya kukumisi inaisha kutokana na tabia zako.
Mimi tabia zangu zipoje? Baby baby, tusiongee ongee sana, twende nyumbani. Mimi nimekumisi bwana.
Nyumbani kufanyaje Tatu?
Baby.
Sikiliza nikwambie kitu Tatu. Unajua wewe ni mwanamke ambaye unahitaji sana pesa. Unaelewa? Na mimi kukaa nyumbani hali ya kuwa sina hata 2000 mfukoni.
Ah bana baby, sio hivyo. Mimi leo sikuja kuchukua hela. Nimekumisi tu. Twende bana. Bana. Mimi bwana leo sijaja kuchukua hela. Mimi leo nimekumisi tu, nimekuja kupata tamu yako basi.
Wewe.
Kweli bana, twende.
Kweli?
Ndio. Twende mpenzi wangu, twende.
Wewe,
Twende bana, twende.
sasa sikiliza, nisikilize. Kuna mteja wangu mmoja, nipe kama dakika 15.
Hapana, sio kweli.
Dakika 15 nakuja.
Unajua ukinikosa leo utanipata tena.
Yaani Tatu una nguvu kweli ya ushawishi mshikaji wangu.
Twende bana, mimi najua umenimisi. Twende bana mpenzi wangu bana.
Vipi? Tumbo? Tumbo limefanyaje?
Matutu, nahisi nimeingia kwenye period, afu sio siku zangu, ni ghafla.
Unajua usiniletee miayusho ujue Tatu. Tatu sio usiniletee miayusho.
Haki ya Mungu, afu sio siku zangu unajua.
Hivi kuanzia unatoka nyumbani mpaka unakuja huku, ina maana uko kama unaingia period? Au hoteli zako sijui?
Ni ghafla.
Ah, okay, sawa, sawa.
Nisamehe Matutu.
Hey, kwa hiyo tunafanyaje?
Siku nyingine wewe nenda tu kaendelee na mizunguko yako. Nisamehe Matutu.
Unajua unanichukulia poa sana ujue.
Hamna, nisamehe mpenzi wangu.
Sasa nikusamee. Kama umenishikashika umenitia midadi sasa unakuja kuniambia masuala ya period mshikaji wangu. Sema demu unazingua sana mshikaji wangu. Unazingua kinoma yani. Yaani unaleta ni ufala huo.
Matutu.
Mtu wa nyoka.
Nimekusubiri sana, kajua uje.
Hamna, unajua mimi ninapokujaga swala la hela huaga sinaga masiara kabisa.
Okay. Hivi mbali na kazi hapa una kazi nyingine?
Yaani unamaanisha kazi nyingine tofauti na hii ninayoifanya hapa?
Ya, labda una mishe nyingine mtaani nafanya?
Hapana. Hii mimi ndo kazi yangu. Yaani asubuhi, mchana, usiku ndo kazi ambayo mimi sasa naitegemea katika maisha yangu.
Oh, vizuri. Kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Una kifua?
Ya, mimi ni mtoto wa kiume, kifua ninacho. Wewe niambie.
Okay. Vizuri. Sasa kuna kitu nahitaji. Kuna yule pale mteja wako anaitwa Zamda. Kuna mkufu anao, anauvaga shingoni. Ule mkufu una thamani sana na nauhitaji. Nilikuwa naomba unisaidie katika hilo, nitakulipa kiasi chochote unachokihitaji.
Hebu ngoja kwanza. Wewe Zamda umemjuaje?
No please. Yapo usitaki kujua sana nimemjua vipi, ila ule mkufu anaona nauhitaji. Hilo sio swali la kuniuliza bana.
Kwa hiyo unamaanisha nikaibi sasa, si ndio?
No.
Huo ni wizi.
Hapana, sijasema ukaibe. Lakini kwa ninavyomuona Zamda ni mtu ambaye ana hisia sana na wewe. Kwa hiyo unaweza ukaitumia ile nafasi kupata huo mkufu. Au unaonaje? Au unaonaje? Hata kwa hilo huwezi kujiongeza.
Unapaka rangi gani? Yaani rangi unaipaka ni ipi?
Anyway, pink au nyeupe?
Hiyo kazi yako ambayo umeniambia hapo siwezi kuifanya.
Mon. Basi kama hutaki sawa, haina shida.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia.
Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele na kuwa boya.
Matutu,
Niambie Tatu. Hebu usinifiche, niambie ukweli.
Matutu, unakumbuka ule muda asubuhi tulikutana pale? Tumbo nilikwambia tumbo inaniuma, tumbo iliniuma sana, nikashindwa kuvumilia, nikabidi niende hospitali.
Hospitali? Sasa mbona kunishirikisha?
Nimeenda hospitali nafanyiwa vipimo, nikaambiwa kuwa na uvimbe.
Una uvimbe?
Na uvimbe umekaa sehemu mbaya sana, inabidi nifanyiwe matibabu kwa haraka, na matibabu yake yani shilingi aliniambia ni 200,000, yani 200,000. Naomba nisaidie mume wangu, nitakufa. Ni haraka haraka.
200,000. Kwani imekuwaje tena masuala ya uvimbe Tatu? Kwani unajisikiaje kwanza?
Tumbo inaniuma, nimekwambia niende hospitali, wameniambia kuwa na uvimbe na uvimbe umekaa sehemu mbaya, inabidi nifanyiwe operation kwa haraka sana. Mpenzi wangu, hebu nisaidie Matutu.
Naomba nisaidie katika hilo, nitakulipa kiasi chochote unachokihitaji.
Aha. Kwa hiyo daktari anakuambia ikipatikana 200,000 tu kila kitu kinakaa sawa.
Ya, ndio alivyoniambia.
Sikiliza. Mimi nakupenda sana Tatu. Na mimi ndo mwanaume wako kupambania kwa kila kitu. Hebu naomba unipe leo tu. Kesho nadhani tutaenda hospitali kulikalisha hilo jambo, sawa?
Sawa.
Nakupenda sana Tatu.
Nakupenda pia Matutu.
Okay, sasa sikiliza. Wewe nenda nikapumzike, sawa? Mimi katika michongo yangu hivi nikirudi nitapitia hapa kuja kukuona.
Sawa.
Umeelewa? Sawa, wewe nenda nikapumzike.
Aya, baadaye.
Poa.
Wewe umefuata nini hapa?
Samahani dadangu, naomba unisikilize kwanza. Unajua nimekaa nimejifikiria sana kwa ile kazi ambayo umenigea, nikaona sina budi kuifanya. Unajua
Nimekupa kazi imekushinda. Naomba uondoke. Kazi imekushinda, ishapata mtu mwingine, kwa unaweza kaondoka.
Samani Shadia. Unajua mimi ni binadamu, sawa? Na wakati unipatia ile kazi hapa muda ule, nilitakiwa nipate muda mimi kujifikiria kwanza. Hicho sio kitu kidogo. Sasa nimekaa nimejifikiria mimi kama mwanaume, nimeona kwamba sina budi kuifanya hii kazi, tafadhali. Yaani nakuhakikishia kabisa niko tayari hata sasa hivi.
Sawa. Kama nilivyokuuliza, una kifua?
Ya kifua ninacho, mimi ni mwanaume wa shoka, unanionaje wewe?
Oh, vizuri. Sasa ninachokihitaji kama nilivyokuambia, na uhitaji ule mkufu.
Ule umepatikana. Yaani ule ni mapema tu.
Nataka Zamda afe. Ya, unashtuka nini sasa?
Afe?
Ya, nataka Zamda afe.
Wewe unataka mkufu, unataka niue?
Nataka Zamda afe. Asipokufa yule, wewe utatafutwa. Atanipata mimi. Na ule mkufu utachukuliwa. Kwa unataka kupoteza ushahidi na kila kitu. Au kazi imekushinda? Na kuhusu pesa usijali. Kupa si chini ya milioni hizi 2.
Kwa nataka Zamda afe.
Okay?
Asipokufa Zamda, wewe utatafutwa na mimi nitapatikana na mkufu utachukuliwa. Kwa nataka kufuta kabisa ushahidi. Au kumbuka, si chini ya milioni 2.
Milioni 2 ndio, milioni 2, milioni 2. Nisikilize dadangu. Unajua mimi unapojaga mchongo wa hela, huwaga steki na musenge. Kesho asubuhi nitakuwa niko hapa na mkufu wako. Andaa hela yangu.
Wow. Hayo ndio maneno sasa. Hapo umeongea kama mwanaume.
Sawa.
Okay.
Andaa hela yangu.
Okay, good luck.
Naomba uwe na siku njema.
Kwako pia.
Yaani wewe
Tusalimiane kwanza, habari?
salamu kitu gani? Wewe mbona kama zoba, yani kama sijui nisemeje, kama taila. Kwa hiyo
Hamna, unajua dadangu, kiukweli jana haikuwa dhamira yangu mimi kuondoka hapa.
Alafu mimi sio dada yako na wewe. Unanihitaji dada bwana. Jana kitu gani wewe? Mimi haya hiyo hela yangu nilokupa nikupa hela ya kazi gani? Nakuuliza nikupa hela ya kazi gani? Mimi nikakuona mtu ambaye unaweza kazi, mtu mwenye kumbe au uwezi.
Okay, sawa, anyway. Jana nilipata simu ya ugonjwa hapa nje. Sasa nikaona nikija kukuaga ndani, kivyo vyote hivyo usingenikubali mimi niondoke. Umeelewa? Sasa nikasema niende alafu tutakuja kuongea. Kama ningekuwa na dhamira mbaya mimi nisingekuja hapa.
Mimi niliambiwa unaweza huduma zote, sana shangaa ukakimbia. Mtoto wa kiume unakimbiaje na wewe? Haya sasa niambie kwa tunafanyaje? Maana sisi unajua uliniona jana jinsi ulivyoniacha hapa.
Mi hapo nakusikiliza tu wewe.
Tulia basi. Mbona kama muoga lakini. Hivi unajua mimi wanaume warefu ndio ugonjwa wangu. Jana umeniacha vibaya leo hata jamani. Unajua mimi yani sijui niseme naumwa, si unajua hata jana nilikwambia.
Najua.
Kwa hiyo utanifanyia huduma zote au? Basi twende au tena lakini najua huwezi kuzingua leo, si ndio?
Leo kuzingua siwezi kwa kweli.
Twende basi. Twende.
Leo.
Najua umekasirika binti yangu, lakini amini kwamba kaka yako sijamwacha kwa makusudi. Wakati tunaondoka nilihisi kuna nguvu inatufuata, tena ni nguvu ya ajabu, na ndipo nilipogundua kwamba tumeacha mkufu, na ndipo nilipoamuru ni bora abaki.
Hapana, sio sawa kabisa mama.
Kwa sasa huwezi kuniamini, lakini amini kwamba mimi najua kila kitu. Tutajipanga upya, tutamfuata. Ile ni hazina yetu, ni lazima akafanya utafiti ilipo. Kama tuliipata pete, naamini hata mkufu tutaupata. Sikiliza, najua umechukia kwa sababu tayari tulishamwokoa kaka yako, lakini tunajipanga na tutarudi kwenda kumchukua tena.
Hivi bibi, Wandema yuko wapi?
Wandema? Wandema nimemtuma.
Umemtuma wapi?
Kuna vitu hivi amefuatilia. Je, ulikuwa na shida nayo?
Afu bibi, vipi kuhusu Matutu na pete yetu?
Tena umenikumbusha jambo la maana, ndio maana ninakupenda.
Hakuna kitu kinachoshindana na sisi. Sisi ni majini. Hakuna binadamu anaotushinda. Tukirudi tunarudi kwa nguvu mpya. Naamini tutarudi na vitu vyetu vyote. Kama tulishapata pete, basi hata mkufu tutapata.
Ile ni hazina yetu, ni mali yetu. Tukamwachia binadamu tu kirahisi rahisi ni kitu ambacho hakiwezekani kamwe.
Sasa sio pete tu peke yake, pamoja na mkufu.
Mkufu?
Ndio. Yaani inabidi tupate pete na ule mkufu, ndipo nguvu zetu sisi zitakwenda juu, kwa sababu kuna mwanamke anao ule mkufu. Kwa hiyo wakija kukutana kimwili, tutakuwa tumepoteza kila kitu.
Sawa, lakini sasa unajua mimi ni mtu wa kwanza kofia basi. Unajua mimi yani, sikiliza basi nikwambie. Unajua yani niseme nina hisia sana juu yako. Na ukizingatia sina mpenzi, sina mume, sina bwana, niko single. Alafu ndo nimetoka kukuelewa mpaka rangi mwenyewe.
Kweli.
Yaani uko hapa. Sijui hata nikwambieje.
Mimi nafurahi kusikia hivyo kama ni kweli.
Yes.
Lakini pia labda nikuondoe hofu kwamba hata mimi pia nina hisia sana na wewe.
Kweli?
Ndio. Ila tu nilikuwa nashindwa kukwambia kwa sababu si unajua kuchanganya mapenzi na kazi na nini.
Bwana ungesema tu jamani. Yaani kwa mimi nilikuwa naumia hadi wewe kumbe ulikuwa unanipenda. Kwa mimi niko kwa ajili yako, yaani natamani unitumie unavyojisikia wewe. So na mimi unikabidhi mwili wako nikutumie ninavyojisikia mimi.
Tunamsaidiaje Matutu bibi?
Mimi nataka wewe ndio ufuatilie. Mimi nguvu zangu zimefungwa,
Namsaidiaje bibi?
wewe ndio wa kumsaidia. Sawa? Wewe si ndio unaenda mjini?
Lakini bibi, mimi na mjini wapi na wapi?
Wewe ukienda mjini utakuwa mrembo, utakuwa unavutia. Umenielewa?
Nimekuelewa bibi. Imeisha hiyo.
Leo.
Ya, unajua jana sijalala, yaani nilikuwa nafikiria kwamba kwa nini umenichukuliaje au unanionaje? Maana mimi ni mrembo lakini wewe ukaondoka.
Basi mimi niko tayari.
Okay, sawa.
Wewe nani?
Mimi ngoja nimwangalie sio hata nani. So nakuja sawa. Kuwa na amani.
Eh?
Kuwa na amani.
Niwe na amani?
Asante mama.
Poa. Jamani. Vipi kwema?
Kwa unajua.
Mbona hata hujanipigia simu kama unakuja?
Ah, unajua asubuhi, kwa hiyo nilikuwa najiandaa naenda zangu kazini. Nikaamua nikupitie hapa nikusalimie, lakini pia sio mbali kuna chai then mimi nikaenda kazini.
Lakini ungenipigia hata simu jamani, ndio hata simu kweli jamani.
Baby, baby, yani mimi kuja kwako wewe mpaka nikupigie simu jamani.
Okay, sawa niambie.
Safi. Afu hivi vitu mbona kama vya kiume hivi?
Eh?
Kwa mwanaume ndani eh? Si ndio?
Ah, hivi viatu ni msubiri. Unasema?
Ninachosema uelewi, usikii ama eh.
Ah, viatu. Kuna mpaka rangi amekuja nikaa nimemwomba nipake rangi.
Mpaka rangi. Yaani hamjaona kupakiana rangi mpaka ndani. Hapa nje kuna sehemu ngapi hapa? Mmeshindwa kukaa hapa, mmeshindwa kukaa pale. Kweli?
Jamani, saizi una doubt mpaka wapaka rangi? Ananipaka tu rangi, kawaida tu.
Wewe usiniambie wewe hujaacha mchezo wako.
Hamna bwana. Nenda basi kajiandae.
Unakuwaje bro?
Kwa washamaliza kupaka rangi ndio wanaondoka, si ndio?
Itakuwa tu kaona kelele, kaona aondoke. Hapo hivyo ana hela yangu bado.
Kwa hiyo Anawe amefanya nini?
Si nilikuwa nimempa ili aanze kunipaka rangi, umesababisha mpaka tuondoke.
Toka lini mtu akalipo kabla hajafanya kazi?
Ndio tulikuwa tushaanza kupaka rangi.
Niambie msho. Fresh. Umefika sio? Poa, dakika 0 basi nakuja hapo, dakika 0. Okay, baby, sikia. Na surprise yako.
Wow, niambie.
Kwa hiyo nenda ndani, kajiandae, then tutoke.
Kweli? Basi dakika moja sichelewe.
Fanya haraka sasa.
Unajua nini Shadia? One time moja unaweza kuona kama mimi nimefanya makusudi. Lakini mimi sijafanya makusudi. Oya, nimefika mpaka nyumbani kwake yule demu. Tena bahati nzuri yeye mwenyewe kaja kwamba jana sijui ulinizingua sijui ni nani, kwa sababu jana nilimkimbia. Umeona? Oh, sijui umeniacha sijui na yaani unajua yale mazingira fulani hivi ya mtoto kuutaka. Mimi nikamwambia fresh. Lengo langu mimi kwamba kijana nikiingia ndani nikabe, nisaule, nikite, nitoe mkufu niondoke nao. Yaani tunafika ndani mwanangu, kama uchawi mwanangu, kama uchawi. Tuko ndani dogo naanza kumjaza ajae. Hi? Basha yake anagonga mlango mwanangu. Ngongo ngongo ngongo. Ngongo ngongo, anatoka mshikaji wake. Kwa ameanza kuzozana hapo, njoo wewe na huyu nani yuko ndani sio ni demo anaambiwa mpaka rangi mpaka ndani. Ngano mambo yashakuwa makubwa hapa. Sasa nikakaa hapa nikajifanya mimi mbishi, nikapigwa kisu cha shingo. Ikabidi mimi nitoke niondoke, lakini sio kwa kazi mimi nimeshindwa.
Ngoja kwanza nisimame. Hivi wewe unajua kama ni mjinga sana? Asa ule mkufu umekushindaje kuchukua? Na nilikuona toka siku ya kwanza kwamba hii kazi hutoiweza.
Unajua Shadi unachukulia poa sana mwanangu. Light kama ungejua lifestyle ya maisha yangu ikoje. Oya, mimi nina shida sana na hela mwanangu. Yaani hizo milioni 2 ambazo umenitajia, oya mimi unakuwa umenitajia milioni 100. Sawa? Oya, dogo alikuwa kashajaa hivi ninavyokuambia, Shadi akashajaa, mtoto kalainika, yani bado mimi niweke tu nikamate nikabe. Mlango unagonga, mimi ningefanyaje? Sasa mimi pia nimeshindwa pia kukaa kwa sababu jamaa kisha panic pia. Sio kweli bwana.
Labda swala ambalo ulijui ni kwamba yule alikuja pale wala sio bwana wake Zamda. Ila kuna kitu ambacho hukijui.
Hebu ngoja kwanza. Yaani kwa bwana Zamda kivipi? Wewe ulikuwepo pale? Mimi nakwambia yule bwana wake mimi ndo nimemuona. Na mpaka naondoka nimwacha amesimama pale jamani.
Hebu acha kunibishia basi. Nakwambiaje? Yule hakuwa bwana wake Zamda. Na kuna kitu ambacho kielewi. Labda nakwambia hivi, naona hii kazi imekushinda. Acha nitafute mtu mwingine.
Shadi hapo ndo unapoharibu ujue. Unajua Shadia, mimi sio nikuelekeze vipi. Sawa? Mimi nitapambania ile jambo na likae sawa. Najua na shida na wewe mkufu na mimi na shida na hela. Na kivyovyote mimi najua lazima mimi nipambane mkufu mimi niupate.
Naona hela uitaki, acha nitafute tu mtu mwingine.
Hela sitaki vipi Shadia? Sasa ningekubali kufanya hii kazi? Sikiliza, hebu nipe nafasi ya mwisho. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Yaani kwamba hii ndio mara ya kwanza nimefeli, mara ya kwanza. Bado nina kila sababu ya kurudia tena hii jambo. Sawa? Na ndio maana nimekuta sehemu kama hii tukae tuongee tumalize hili jambo mshikaji wangu. Mbona nifanyia hivyo wewe?
Sasa sikia. Sasa hivi ujinga sitaki. Nakupa nafasi ya mwisho. Endapo utashindwa, nitadili na mtu mwingine. Nisi nimemaliza.
Kuba babake. Milioni 2.
Basi ndio hivyo rafiki yangu. Huo ugonjwa sio hospitalini. Yaani Utasumbuka tu kwenda hospitalini, lakini hauwezi kupona kabisa.
Mambo.
Poa.
Naendeleaje?
Jambo.
Habari?
Salama kwema?
Kwema. Kwema.
Rafiki yangu, huyu ni mchumbangu, anaitwa Matutu.
Okay, nashukuru kwa kumfahamu.
Nashukuru pia.
Baby, huyu ni rafiki yangu.
Yes.
Basi ngojeni mimi niwaache. Rafiki yangu, nitakuja siku nyingine.
Sasa mbona mapema?
Kuna sehemu hivi nawahi, nitakuja siku nyingine.
Mbona haraka?
Asanteni. Asanteni. Amna, nitakuja siku nyingine.
Haya. Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Tatu. Yule ni nani?
Mimi simjui.
Umjui? Sasa si umeniambia rafiki yako au?
Ndiyo, mimi simjui. Amesema tu, amekuja tu hapa, mimi sijui apotokea. Amesema tu ugonjwa wangu sio kwenda hospitali.
Yaani ugonjwa ambao unaumwa sio kwenda hospitali?
Kasema nikienda hospitali nikifanya operation nitakufa, yani nitakufa hivi. Yani ugonjwa sio kwenda hospitali kabisa.
Na hamfahamiani?
Ndio namuona leo.
Ah, okay. Sikia. Sikia, nitakupigia simu, sawa?
Utamwaga maji Matutu.
Kuna simu nitakupigia simu baadaye kidogo.
Kwani vipi?
Kulala makufuru, lakini tonaona na upoza moyo, wepo wako sawa na mwiba kidoleni.
We binti, hivi kwani napenda kuingia mambo ambayo yakuhusu?
Ukiona mpaka nafuatilia ujue yananihusu.
Oh. Sasa nakuonya, naomba acha mara moja hicho unachokifanya. La sivyo.
Alafu kama ungekuwa ni jini kweli, si ungefuatilia mwenyewe mambo yako? Kwa nini mpaka unatumia binadamu ili kukamilisha mambo yako?
Oh. Dada, mkufu nimeshindwa kuchukua. Binadamu umenizidi nguvu. Naomba unisamehe dada.
Shadia, wewe ni mtu ninayekuamini sana, na ndio maana nikakutuma ukachukue mkufu. Sasa kivipi binadamu akushinde nguvu hii hali ya kuwa una nguvu nyingi tu?
Dada, nilidondoshwa chini, nikawa nimepoteza nguvu zote, nikashindwa namna ya kuchukua. Naona kama kazi imenishinda dada.
Hapana Shadia, hapana! Huwezi Uzembe. Binadamu wa kawaida wakushinde wewe? Na kama walikushinda, kwa nini hukumleta yule binti hapa? Ningeuchukua mkufu mimi mwenyewe.
Dada, tafadhali naomba niongeze nguvu hata kidogo tu, ili niweze kurudi duniani nikamchukua yule binti mwenye mkufu. Nitamleta huku, na nikishamleta na imani wataweza kuchukua ule mkufu.
Hivi Matutu, mbona unanichukia?
Nakuchukia?
Sijui nimekufanya nini mpaka unanichukia.
Hapana, mimi sikuchukii Mebo. Isipokuwa misamo yangu ni mikali sana kiasi cha kwamba mpaka inakupelekea uone mimi kana kukuchukia, lakini mimi sikuchukii.
Misimamo ipi?
Oh. Nahisi unafikiria sana swala tulilofanya, alafu mimi nilifanya tu ikiwa kama ni sehemu moja hapo ya kazi yangu.
Mimi Matutu nakupenda.
Unanipendea nini?
Basi tu nimejikuta nakupenda Matutu. Yaani nahitaji tuwe wapenzi wa kudumu.
Hebu nisikilize. Acha kuzunguka. Wewe unipendi? Hauna chochote cha moyoni mwako, hauna kitu chochote. Yaani wewe sema tu mimi si ile ngono tulifanya siku ile. Na ile ngono mimi nilifanya kwa sababu wewe ndio ulinijaza katika 18 zako. Sawa? Ulinitega mimi kama mtoto mimi nishindwa kuvumilia, mimi ni mwanaume lijali. Na kile kitu tulikimaliza hapa hapa ndani, jambo likaisha hapa. Sasa kwa nini kinazidi kukutesa wewe? Ina maana yaani serious kabisa mimi naweza nikawa na wewe katika mahusiano.
Matutu, jua mimi nakupenda. Afu naona kona kona nyingi, yaani kama unanikataa hivi.
Unanipendea nini Mebo?
Siku ya kwanza nilivyokuona. Yaani basi tu siwezi kuelezea.
Sikiza nikwambie Mebo. Hicho kitu hakiwezekani bana. Mimi na mambo mengi sana.
Kwa nini?
Nitakuwa nitakuumiza, nitakutesa. Mimi na mambo mengi sana kichwani.
Wewe ni mtu ninayekuamini sana. Siwezi nikakuongezea nguvu. Na imani nguvu zako zinatosha sawa sawa. Sihitaji uzembe tena. Mfate yule binti, umteke na umlete hapa. Unajua fika tunafanya kwa siri. Malkia Ajika hajui chochote. Hivyo tunatakiwa tufanye juu chini tuupate ule mkufu haraka sana. Unanisikia? Na kama utashindwa kulitekeleza hili, itabidi mimi mwenyewe niende duniani. Sihitaji uzembe kwa hili. Nenda kamteke yule binti umlete hapa, mkufu na uchukua mimi mwenyewe.
Sawa dada, nimekuelewa. Nitarudi duniani kwa mara ya pili. Sitokuangusha. Nitamchukua, nitamleta na ule mkufu utaweza kuchukua. Niamini kwa mara nyingine.
Vizuri. Sitaruhusu tena makosa yajitokeze. Namhitaji huyo binti kwa hali na mali. Unajua sana kama wazazi wetu wametuachia nguvu nyingi. Hakuna mtu wa kutubabaisha. Hivyo kaifanye kazi sawa sawa.
Nimekuelewa dada, nitafanya hivyo. Nitafanya kadri ya uwezo wangu. Nitatumia nguvu zangu zote. Nitahakikisha hili linafanikiwa.
Alafu pia iko sicho ambacho kimenileta hapa, nisikilize. Mimi nina shida. Na shida yangu, akili yangu, moyo wangu, fikra zangu zimenituma kabisa kwamba wewe unaweza kunisaidia.
Kwa mimi naongea na wewe unaanza kuleta matatizo yako. Kwa mimi ninachokuambia hapa kina umuhimu.
Umuhimu upo. Kina umuhimu, lakini mimi cha kwangu kina umuhimu zaidi, yani kina haraka sana. Hivi hakuna mganga yoyote yule ukweli unayemfahamu?
Mganga wa nini?
Sasa unashtuka nini? Mimi nina matatizo nimekwambia. Na kama yupo tafadhali usinifiche.
Ya, mganga yupo. Ila yuko mbali.
Sikiliza, hata akiwa yuko wapi.
Mimi niko tayari kwa chochote. Nauli nitalipa mimi, gharama za kwenda, yaani kila kitu nitalipa mwenyewe.
Shida gani hiyo kwanza?
Ah. Tukifika huko ndio utajua. Lakini tu hawe mkweli huyo mganga wako.
Basi leo usiku inabidi uje kulala hapa ili asubuhi tuamke mapema twende. Maanake huyo mganga yuko mbali.
Na ni lazima, kwani kuna umuhimu wa kuja kulala hapa?
Ili asubuhi tuwahi twende.
Wewe?
Nini? Uniamini au?
Sawa. No, nishakuelewa. Nishakuelewa. Ah, basi sawa. Acha mimi nikajiandae niende katika mizunguko yangu, nadhani nikirudi nitakuja kupisha, tutakuja kulala hapa kama unavyotaka.
Sawa.
Au masaa mengine tutaongea baadaye.
Sawa.
Bye.
Sawa.
Bye.
Bye.
Baby, baby.
Hebu niache kustaki.
Kuna nini wewe?
Hivi mimi unanichukuliaje? Mimi kweli kupaka kote makeup kujiandaa kote kweli umenitelekeza umeniacha, lakini kwa nini mbona unanifanyia hivyo? Mbona unakuwa kama mtoto jamani?
Unamaanisha nini baby?
Namaanisha nini?
Hey.
Hivi jamani, nini ambacho unanifanyia? Yaani heka zote ulizokuja nazo kuniacha kweli nimekaa na makeup yangu juani tangu.
My makeup
Kwani wewe una shida gani?
Unajua unanichanganya sana. Mimi masaa kuna mimi nimekuja sio nifanye, mbona sikuelewi?
Bibi, mpaka asubuhi umegombana mpaka rangi hapa. Unaniambia mpaka rangi kwa nini aingie mpaka ndani?
Yaani unajua sikuelewi unachomaanisha mpaka sasa hivi.
Kwanza hebu niambie kwanza kilichokufanya udamke uje hapa nyumbani, alafu kuja kuniambia sijui jiandae tuondoke surprise na ukaniacha.
Mimi
Oya, mbona bebe maji msikia wakati bado hujakaa sawa, una shida gani wewe?
Jamani.
Ah, jamani nini Tatu, kama ulikuwa na shida ya maji asubuhi pia ungeniambia bwana usiondoke mpaka unibebee maji.
Sasa mimi nimebanwa. Kwa hiyo hata kama nikibanwa pia nakupigia simu tu njoo nichotee maji.
Sasa mpaka maji ndani yanaisha.
Sasa bomba siri tu hapa.
Mpaka ndani maji yanaisha, kwa nini usiseme? Unajua mama mtu unajua mimi nakuzingatia afu mimi nakuelewa ujue Tatu. Sawa, wewe bado unaumwa, bado unabeba midoo hiyo ya nini sasa? Si wewe nilitoka hapa unataka shida ya maji usingeniambia maji mdoni nikuchotee.
Sasa nimebanwa jamani. Sasa nikupigia simu nimebanwa uje kunichotea maji.
Wewe unazingua sana. Sema nini hicho ambacho kimenileta, nisikilize. Kitu ambacho umeniambia pale muda ule asubuhi. Mimi ile jambo nimeelekea serious sana. Yaani nimeelekea uzito. Na kitu ambacho nimekigundua hapa kuna michezo inaendelea ambayo sio mizuri.
nimekuja hapa nyumbani nimekupamia masaa.
Baby, hebu acha basi hizo.
Mimi
Saa hizi ukaniambia kajiandae. No, mimi siwezi kukusikiliza. Ukaniambia kajiandae nina surprise yako. Kwanza niambia surprise yangu iko wapi? Au ndio umekuja saa hizi kuja kuniletea maelezo?
surprise tena. Yaani mimi na surprise kwako. Jamani, mpenzi wangu, mimi nishakufanya surprise nisikufanyie surprise. Kweli? Yaani unavyoniambia tu nimekuja hapa, sio nimegombana sio mpaka rangi, sio nimegombana na nani.
Hivi naota au ni wewe?
Mpenzi wangu, nimekwambia saa hizi nimetoka zangu mishemishe, sina kazi. Nikaamua nije kukuona mpenzi wangu.
Jamani, hebu basi niangalie ndo mimi uliokuja asubuhi.
Nakuja hapa mimi nafikiri hatuelewani na hutonielewa. Sijui una vitu gani kichwani wewe. Sijui umeamka na nini. Okay.
Nini tena?
Mimi nahisi kwa kitu kinaendelea. Acha mimi nitoke.
Ehe, swali lako ni zuri. Kitu ambacho kinanichanganya, yani kuna baadhi ya kumbukumbu zangu hata mimi pia nashindwa kuzikumbuka. Kwa hiyo nikiunganisha na matukio ambayo umenielekeza hapa muda ule, mimi nahisi kabisa hapa kuna namna inaendelea. Sasa basi, mimi nimetafuta mtaalamu, nataka niende nikaangalia mambo yamekaaje.
Ni matoto na matatizo wewe. Sasa mtaalamu wa nini? Wewe sasa hivi mchawi eh? Ushaanza kujiingiza kwenye mambo ya kishirikina shirikina wewe.
Tatu, una akili nzuri hivi. Eh?
Wewe ndio hauna akili nzuri. Sasa wewe ushaambiwa hivyo mtu akasema sijui nini.
Hebu nyamaza bwana wewe. Ina maana mambo unaambia asubuhi unaona yako sawa yale? Mtu anakufuata nakwambia si matatizo yako kibao unaumwa si, afu mtu mjui. Na kwa wewe unaumwa, yeye kajuaje kama unaumwa? Ah, umeanza kuumwa jana, yeye kajuaje?
Sasa nawe ndio uende kwa shirikina, kwa mganga. Unashindwa kusema utaenda kwa ustazi, kwa padri.
Eti kwa ustazi kwa padre, si ndio? Sikiliza nikwambie.
Kila mtu anakwenda kuabudu kwenye dhehebu ambalo yeye analiamini. Yaani kuna hela naisikilizia leo ikiingia, oya kesho mimi naenda kwa mganga. Yaani hilo umekubali, yaani nimekuja tu kukupa taarifa kwa oya baadaye tutaongea kwenye simu.
Sasa mimi unaniachana nani? Yaani sijui umekuaje? Sijui ushaanza kuvuta bangi wewe.
Mnajua nilikwambieni huu mti unatibu nini?
Bibi, mimi nakumbuka.
Mi bibi nimesahau.
Nilijua tu.
Nilijua wewe ni mzembe, ndio maana jini alikuwa anataka kukuua. Hivyo bila mimi kukuokoa ungepona?
Yaani bibi huyu ni mzembe, sijui hata nisemaje. Sijui unamwamini nini huyu. Yaani kichwa chake kimelala. Hakuna kazi ambayo ushawahi kutumwa na bibi Afrika kamilika wewe. Sijui upoje.
Lakini jamani, si bahati mbaya, kwani mimi nimefanya makusudi?
Sasa kila siku. Kila siku. Kwa nini sio bahati nzuri hata siku moja?
Alafu wewe kila siku unapenda sana kunipanda kichwani, nitakuja kukupiga mabao wewe.
Hebu nipige. Njoo nipige. Alafu tuone kama utafuta makosa yako.
Wewe taka sifa tu mbele ya bibi.
Sikilizeni nikwambieni, nimekuiteni hapa, sikukuiteni mje kulumbana. Sitaki mgombane, sawa?
Lakini wewe bibi kila siku umekuwa upande wa Wandema. Kila siku umekuwa unamtetea Wandema. Hujawahi kukaa kabisa upande wangu bibi.
Mimi sikosei shoga yangu. Kila siku nakamilisha kazi ikakamilika wewe. Sijui upoje?
Na wewe bibi unapenda sana kumsikiliza huyu. Yaani unapenda sana kuwa upande wa huyu kila siku.
Hapana, wewe umekuwa ni mzembe.
Bibi, si unamuona eh? Si unamuona mjukuu wako?
Yaani ni amekuwa mzembe mzembe sana.
Lakini ndo unamwamini. Sasa mimi nifanyaje?
Hapana. Sasa sikiliza nikwambie, huyu anakuwa mzembe kila siku. Sasa nilimtuma aende mjini akafuatilie pete na mkufu. Ataweza kweli?
Hey bibi, kwa umemtuma kazi, mimi hujanituma, uniamini, si ndio?
Hapana. Sasa nakutuma wewe uende mjini ukafuatilie pete na mkufu.
Mjini?
Umenielewa?
Sasa hivi?
Hata sasa hivi
Sasa nasubiri nini? Niende basi.
nenda.
Ah, dadangu huyo. Mrembo wa dunia. Kumbe hasira zote umekimbia kwa bibi, umemdharau. Ndio umekuja kwenye mafunzo. Mafunzo yenyewe unafanya kitoto kweli. Si ungeniambia nikufundishe au? Sema dadangu, kwambie jambo zuri. Yaani siku zote mimi ndo bora kuliko wewe. Sema tu ndo hivyo, utakaye kukubali. Yaani kazi ndogo tu bibi amekupa, lakini cha ajabu umeshindwa. Ah,
Umemaliza?
bado.
Karibu bwana.
Niambie ulichoniitia.
Kwanza sorry, labda nikwambie tu kwamba nimekuita tuje tuongee ile swala la asubuhi. Najua kabisa utakuwa hujapenda, hata mimi pia sijapenda. Yule mtu bwana, kiufupi mimi yule sio mtu wangu. Yule koga tu ni ex ambaye tulikuwa tuna mahusiano tukaachana, na shangaa sijui hata ni kinini kwanza.
Hebu nisikilize Zamda, nisikilize. Unajua mimi sio mtoto mdogo, sawa? Mimi ni mtu mzima Zamda, na nina akili timamu. Nilikuwa nakuuliza ndani unasema wewe uko single, una mwanaume, una nini? Hata sekunde tatu hazijapita Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuwa mfichi mnafiki. Bwana wako anakuja anagonga mlango. Sasa kagonga mlango niko nje, mfano ngari uko ndani anaingia na kisu mimi nishachomo nishakufa sasa hizi.
Yule sio bwana jamani, mnisikize basi mimi. Yule sio bwana, yule ni ex, tumeachanaga kitambo na shangaa sijui nini ambacho kimemleta pale.
Wakati maongezi yenu mimi nimekaa nje pia nasikia maongezi yenu.
Kwamba sio nimekuja tuje kunywa chai X, mnakuja kunywa chai X. Hebu nisikilize, nisikilize. Mimi mara nyingi sipendagi migogoro katika mahusiano. Yaani migogoro, mapenzi ya mashaka mimi waga sitaki. Sawa? Kwa hiyo kama una mambo yako mamangu, hebu endelea na mambo yako. Mimi waga sipendagi kuujaribu moyo wangu, labda sipendi.
Mimi nakupenda, nisingeweza kukuita. Hem, jiangalie wewe na yule mwanaume mnaendana naye. Yaani wewe una kila sifa.
Nyinyi mnaongeaga tu hivyo hivyo nyinyi. Yaani nyinyi wanawake katika maisha hamjuagi mnataka nini.
Yule mwanaume kiukweli mimi nilikosea tu, yaani nilikosea tu jamani. Hem jiangalie basi, wewe tu jinsi ulivyo. Una kila sifa. Unanivutia kweli, lakini yule kile kituko sijui kilitoka wapi. Naomba tu kwanza mimi unisamee. Natamani tuishi kama, tuendelee kama mwanzo. Nakupenda, naumia sana, nakupenda kuliko hata jinsi unavyofikiria.
Unanipenda?
Mimi hapa nipo natamani leo kesho unioe.
Kama unanipenda, naomba usimame katika msimamo sahihi. Hebu moja nikwambie kitu Zamda. Mapenzi hayajaribiwi. Alafu mapenzi yanauma sana. Mimi nishaumizwa sana na mapenzi, ndio maana kukaa tena katika mahusiano ambayo hayana msimamo mimi sitaki. Okay, tuachane na hilo. Mimi nina changamoto moja inanisumbua sana.
Tu gani baby?
Nilikwambia kwamba nauguliwa eh?
Ndio uliniambia.
Sasa hali ya mgonjwa imekuwa serious sana.
Inabidi ukubali kwamba mimi ndo bora kuliko wewe.
Wandema, mimi ni dada yako.
Kwa hiyo
Naomba usilisahau hilo. Mimi ni dada yako, dharau zako sizipendi.
sema mimi ndo bora kuliko wewe, na siku zote ndo ipo hivyo. Sema hutaki kukubali.
Wande, ukiendelea kunipa maneno yako ya kashfa nitakuadhibu.
Ah, subutu. Hey, subutu kufanya hivyo. Yaani iko kitu ninachokisema ndo kitu ambacho nakisubiria kwenye maisha yangu. Yaani ndo kitu pekee ambacho nakisubiria. Si unanielewa? Sasa siku ukijaribu kufanya hivyo itakuwa ndo mwisho wako wa dunia. Si unanielewa? Itakuwa ndo siku ya kifo chako.
Na kuna pesa inahitajika kama 180,000 hivi. Sasa kwenye kutafuta tafuta kwangu kikweli bado sijafanikiwa kwa sababu siku mbili hizi kazi zangu zimekuwa ngumu ngumu ngumu. Hivyo kama kuna sehemu au kama kuna mtu au labda wewe mwenyewe kama naweza nikapata sehemu ya kuiazima hiyo pesa, nenda nikarekebishe kwanza ile la matibabu ya dogo pamoja na hela za dawa. Halafu mimi hiyo pesa nitarudisha ndani ya wiki ijayo tafadhali.
Kwanza pole sana. Pole sana bibi wangu.
Asante.
Mimi sina shaka kuhusu pesa. Kuhusu pesa kwangu hakuna shida. Labda tu nikwambie kwamba kwa sababu wewe tayari ni mmoja wa familia yangu, ni mume mtarajiwa, nafikiria labda nichukue hizo pesa twende tukamuone mdogo wako, angalau nimpe hata pole, najua hali yake sio nzuri.
Oh. Sikiliza. Kwenda pale itakuwa uongo pale. Pale kuna ndugu wengi sana. Unaelewa eh? Halafu si unajua Wazaramu kwa gubu.
Najua ndio.
Sisi tunaongoza kwa gubu. Kwa hiyo naona wewe utaenda siku nyingine. Yaani at least hata ukiwa unaenda nyumbani basi tayari kuna process zile zimefuatwa kama za kidini na nini, ndoa, sio uchumba na vitu kama hivyo. Ili tusionekane tunafanya uhuni, maana sasa vijana wengi hatuaminiki. Tunaonekana sisi ni wahuni. Sasa ni hivyo, kwa kama utaweza kunisaidia mimi nitashukuru. Zamda, nitashukuru sana.
Sawa bibi, hamna shida, kwa sababu mimi siwezi kukukopesha au kukuazima. Yaani nawezaje kukuazima na kati?
Kweli.
So naomba tu unitajie namba yako niweze kukuongezea.
Nitumie tu kwenye Airtel humo.
Na vipi nauli unayo?
Ah, nauli sina, sisi tumeumbwa na miguu, kwa hiyo nitatembea tu.
No bwana, unawezaje bwana kutembea? Hapana. Naomba nitajie namba yako nikuwekee kwenye simu.
0692 49 99 36. Jina Ibrahim Matutu hapo natokea na nao kitambulisho NIDA ninacho.
Wow, uko vizuri baby. Okay, sawa. Hii hapa imekuja. Alafu pia baby nimekuwekea 250,000. Naomba mpelekee matunda, msalimie, mwambie nampenda sana kama jinsi ninavyompenda kaka yake.
Zamda, Mungu akuweke mama yangu.
Nipo kwa ajili yako tu na kusikiliza wewe.
Ah, wewe mwanamke, wewe nishakusamehe. Nishakusamehe mama yangu. Asante sana.
Aya, nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Mimi niko tayari na safari. Kwa hiyo mimi nadhani leo nitalala hapa ili kesho asubuhi, maana wewe unaonekana kabisa ni mvivu, yaani asubuhi mimi ndo nakuamsha ili twende huko ambapo umeniambia.
Ndo na begi lote hilo?
Begi kawaida. Sasa unajua safari ya tu, yani mimi kiukweli nimejipanga kabisa, lolote litakalotokea mimi niko tayari. Kuna masweta huko na nini, si unajua masuala mkoani huko, mimi naelewa hizo issue. Kwa hiyo hivyo. Alafu pia kitu kingine naomba unisamee, najua ninakustopisha baadhi ya mambo yako ya kazi na nini, lakini fanya kwa ajili ya kunisaidia mshikaji wangu.
Sawa. Ila leo siku nikulaliki.
Leo kulaliki? Unamaanisha nini?
Uelewi au?
Ya, mimi sielewi ndio maana nakuuliza.
So uelewi nini hapo?
Ah, sijaelewa ni paliki, yani godoro limeloa maji, hapalaliki vipi yani?
Jiongeze basi.
Okay, poa basi, mimi nimekuelewa, mimi nikuta ndani.
Sawa.
Wewe ni Ayusha wewe. Ah, bwana mimi nimechoka siendi bwana.
Matutu. Afu unanitania.
Nakutana nini sasa? Nimechoka siendi.
Yaani tulipotoka mbali tumefika hapa nusu safari ndo unaanza kunigomea. Si ni hapa tu karibu sasa tunakaribia kufika.
Tunakaribia wapi Mebo? Tangu mnaambia tunakaribia tufiki. Tumetoka kule naambia tunakaribia. Tumepita mabonde karibia masita usema ngapi? Hatufiki, mimi siendi.
Kwa hiyo hutaki kwenda au unarudi?
Ah, bwana sikiliza, kama waganga hata Instagram wapo, sawa? Turudi nyumbani tuka request tuende kwa mganga wa Instagram. Kama ndo mganga yenyewe huku mimi nimechoka.
Kwa hiyo unaenda uendi?
Huyo mganga anakaa huko rafiki yangu mapoini mtu useme watu tunaenda tufiki. Tupande hata pikipiki basi.
Matutu utanikera, naomba twende. Na imibondo na pikipiki napita wapi?
Ah. Waganga hapo kibao Instagram bwana, tunge request tukaenda kwa waganga wa Instagram bwana.
Ungeenda huko, singenitafuta. Twende. Twende tumalize safari bana. Yaani mtoto wa kiume unalalamika nini?
Ah, kwa mtu wa kiume achoke au vipi?
Tunaenda.
Ah, sasa nikoromee.
Wewe ndo mwenye shida, kwa nini sikulomea afu unanisimamisha simamisha pamoja, kwani sijachoka? Twende bana tumalize safari. Mimi nimetoka huko sijalalamika, wewe unalalamika nini?
Wewe si kichawi, huko umepajua wewe ni kichawi. Sikiliza, mimi naisha mwisho pale. Yaani hatujafika mimi narudi nakwambia kabisa. Ah.
Unanitukana eh?
Wewe shida zangu sasa zimetoka mimi kwanza kujikomoa. Nishachoka.
Mtoto wa kiume analegea legea.
Nalegelegea nini bwana, mtu wa kiume achoki bwana?
Zamda.
Abe, poa vipi?
Mambo. Safi, umepotea shoga yangu.
Niambie.
Nimekuona tena.
Mzima?
Niko poa, unavyoniona.
Tushakukutana?
Jamani, kwa umenisahau mara hii? Tena kule chini hivi nikaa nakuuliza
Oh, nimekumbuka hii ni kule juu.
Yeah.
Ah, ulinibeba. Ah, ni Shadia ndio nimekukumbuka jamani.
Ndio mimi bana.
Wow.
Zamda, mimi mwenzio nimetokea kukupenda, alafu ukiangalia maeneo haya sina rafiki hata mmoja, kwa nilikuwa naomba uwe hata rafiki yangu, nakuomba usikatae.
Niambie. Jamani, umenipenda kivipi? Mbona hata sikuelewi.
Nakuwa tu rafiki yangu, unajua anakuwa mpweke, yani mara nyingi natembea mwenyewe kama unavyoniona. Ukiangalia mtu mwenyewe hata sio mwenyeji, so
Au ni kweli uliniambia unaishi mwenyewe?
yeah, naishi mwenyewe afu mgeni maeneo haya.
Haya sawa, mimi nashukuru kukuona kukufahamu. Mimi ngoja niende zangu napeleka hela za mchezo hapo kwa mama mdogo.
Wow. Amna, naomba tuende kwanza basi mara moja nyumbani kwangu kapaone. Hata siku nyingine niweze kuja kunitembelea.
Jamani, mara hii
Mara moja tu napaona, alafu siku nyingine ukijisikia unakuja tu kunitembelea. Eh, bana twende basi, usikatalie.
kuna hela za mchezo nilikuwa nataka nizipeleke hapo, ndio maana na karaka kidogo nipeleke hizo hela za mchezo, then ndo nitakuwa fresh. Basi sawa, hamna shida.
Wow.
Tunaweza tukaenda.
Haya, twende hivi.
Sikiliza wajukuu zangu, nimekuiteni hapa, kuna ugeni unakuja. Sasa basi, huo ugeni sitaki wewe Mwile ubaki hapa.
Bibi, ugeni gani huo unaokuja?
Kuna ugeni unakuja, mmojawapo wewe anakufahamu.
Lakini bibi, watu si wawili wawili.
Hakuna cha watu wawili wawili. Fanya tupishage babu we, nenda.
Sawa, naondoka. Mimi najijua na mkosi.
Ushaanza kuleta mambo yako ubishi ubishi. Si umeambiwa uondoke jamani, hautakiwi dada. Ondoka.
Yaani mimi najuaga tu. Yaani mimi na mikosi, sawa.
Nenda bwana.
Na wewe naye si ungemwacha tu eh?
Yaani nakuwa kama mimi tena ndo nimemfukuza tena.
Sasa na wewe naye si ungenyamaza?
Yaani huyo mjukuu wako ni mbishi sana bibi. Mpaka apokewe hivi ndo naondoka.
Matutu. Wewe.
Eh? Kuna nyingine sawa? Chizi yuko barabara. Unajua Mebo, sikiliza, kuna kitu ambacho ukijui. Yule dada yule tulipishana hapa. Yule dada mimi namfahamu.
Kweli.
Ah, yaani tafadhali usinibishie. Tena nimemwona jana tu yule dada jana.
Jana wapi? Wapi? Wakati mimi na wewe ndio huku leo tunakuleta mara ya kwanza. Umemwona wapi wewe?
Ni yeye.
Hebu tuende na safari zetu, achana naye. Wewe bana twende.
Mebo ni yeye, ni yeye.
Ni yeye sasa umemwona wapi? Mbona kwa mbishi? Yaani mbona kwa mbishi bishi hivyo?
Yule anakaa huku yule. Wewe nibishie, lakini kuna kitu mimi nakwambia yule dada mimi namjua, wallahi namjua.
Wewe tunaenda au turudi?
Na twende.
Fanya haraka bana, muda unaenda.
Mambo ya ajabu ajabu. Kuna mambo ya ajabu lakini jamani.
Karibu sana nyumbani Zamda. Hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie upo huru.
Asante, kwako ni pazuri.
Asante.
Nyumbani kwako ni pazuri jamani.
Asante.
Kweli ni pazuri, nimepapenda.
Kawaida bana, asante.
Niambie rafiki yangu.
Lakini Zamda, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie rafiki yangu.
Hapo ulipo kuna kitu kimoja napenda sana kwako.
Jamani, kwangu mimi?
Yeah.
Haya kitu gani niambie rafiki yangu?
Napenda sana mkufu wako Zamda. Natamani hata mara moja tu nipatie niuvae.
Lakini huu mkufu mimi nilipewa na bibi, yani naupenda kuliko chochote na siwezi kuvua. Na niambiwa nisije nikaja kuvua kabisa maisha yangu yote huu mkufu. Utanisamee tu rafiki yangu kwa hilo.
Zamda. Jamani, naomba basi hata kidogo tu mara moja niuvae.
Kidogo tu.
Hapana, huu mkufu sijawahi kuvua, siwezi kuvua.
Zamda please. Kidogo tu mara moja. Kidogo tu najisnap tu kidogo afu nakurudishia mkufu wako.
Jamani wewe.
Kidogo tu mara moja.
Hapana bwana, huu mkufu mimi nilipewa na bibi. Bibi aliniambia sije nikaja kuja kumwamini mtu yoyote wala kumpatia. Naupenda sana mkufu wangu.
Zamda bana, kidogo tu mara moja, kidogo tu afu nakurudishia.
Lakini wewe unataka ufanyie nini rafiki yangu?
Mimi nimeupenda tu, so naomba nipe tu kidogo, yani kidogo afu nakurudishia kidogo.
Lakini si unapiga nao picha unanirudishia?
Kurudishia tu usofu kabisa.
Haya sawa.
Yeah.
Hapana, lakini si unaupiga nao picha tu unanirudishia?
Jamani, sina tu kidogo afu nakurudishia mkufu wako.
Unirudishie.
Usiwaze.
Mbona umeudondosha tena mkufu wangu jamani?
Aka, uchukue basi maana siwezi kuinama sana, naumia kidogo kiunoni.
Wangu mimi nilipewaga na bibi.
Samahani Zamda, sorry Maya.
Haya sawa.
Au, karibu nyumbani lakini.
Okay sawa basi twende unisindikize, mimi kuna sehemu nilikuwa naenda.
Kuhusu hilo sijali Zamda. Tupite hivi.
Haya sawa.
Karibuni.
Asante. Sio bibi.
Marahaba za leo.
Salama.
Za siku.
Nzuri.
Karibuni.
Asante. Toa bana.
Karibu.
Asante bibi. Za siku nyingi.
Nzuri. Za kwako?
Nzuri.
Mbona umepotea?
Mbona nipo bibi?
Upo?
Mambo mengi.
Mambo mengi eh? Yaani huonekani.
Nipo.
Kweli? Karibu.
Asante. Sasa bibi, leo nimemleta rafiki yangu huyu. Ana matatizo.
Shikamoo.
Marahaba za leo.
Nzuri.
Karibu.
Asante.
Bibi, huyu hapo naimwona ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ana matatizo nimekuletea. Yaani ana matatizo makubwa sana. Yaani naomba umsaidie kama unavyonisaidiaga mimi.
Haina shida.
Sawa, nakuamini bibi. Msaidie kama unavyonisaidiaga mimi yani bibi. Si unajua sana kukubali.
Hamna shida. Sawa. Sasa basi tutoke kidogo hapo pembeni.
Kuna shida kwani?
Hamna shida yoyote. Tuongee kidogo tu.
Mbona wewe mbona niacha hapo?
Narudi, naenda kuongea na Usijali.
Hapana, usijali.
Usijali, usiogope nakuja.
Karibu sana.
Asante, nishakaribia bibi. Nakusikiliza.
Hivyo Mebo. Huyu kijana umemtoa wapi?
Karibu.
Asante sana Malkia Ajika. Nimeona si mbaya nije nikutembelee leo.
Nashukuru kwa kuwa umeamua kuja kunitembelea. Karibu sana.
Vipi? Ulifanikiwa kurudi na kijana wako na mali zake zote?
Hapana. Nilifanikiwa kumuona tu akiwa na pete, lakini mkufu sikumkuta nao. Lakini sijafanikiwa kuondoka naye.
Malkia Ajika. Lakini pete inaweza kumfanya mtu ajue mkufu uko wapi. Hukuweza kumpa mbinu?
Hapana. Sikumpa mbinu yoyote kwa sababu kwani hata kumbukumbu zake nilikuwa nimezichanganya ili asijue chochote ambacho kinaendelea.
Kwa nini? Ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Ana matatizo makubwa sana.
Kweli?
Yaani ana matatizo makubwa.
Ndio maana nimemleta bibi na kujua ushindi kunisaidia, utamsaidia hata rafiki yangu.
Mimi nitamsaidia. Ninachotaka mimi abaki hapa siku 7.
Bibi, siku 7? Ina maana matatizo makubwa kiasi hicho?
Mbona siku nyingi hivyo abaki?
Hamna. Yaani dawa ndio itakavyofanya kazi. Siku 7 wewe kama ukija hapo unamkuta amepona kabisa. Anapona.
Maana siku 7 nyingi.
Sio nyingi kwa ugonjwa. Wewe ukija hapo unamkuta amepona kabisa.
Asa, nakuamini bibi yangu.
Si unaniaminia eh?
Kabisa.
Basi haina shida.
Sema Matutu.
Niambie.
Unabidi ubaki hapa.
Nibaki hapa?
Maana bibi kasema unabidi ubaki hapa utibiwe.
Ah, wewe sio kweli.
Sasa vipi? Mimi namwamini huyu bibi ndio maana nakuacha.
Nabaki hapa peke yangu, wewe unaondoka.
Mimi kesho nakuja. Kesho nakuja kukuchukua.
Una masiara sana. Ah, mimi sibaki.
Kwa hiyo niamini. Sasa kama uniamini mbona tumetoka huko mpaka nimekuleta hapa? Wewe baki, bibi yangu hana shida, atakutibia utapona.
Baki, mimi nakutibia vizuri tu unapona.
Lakini mimi sidhani kama kuna uwezekano. Yaani sidhani kama kuna umuhimu mkubwa wewe kuondoka mimi. Tumetoka wote tumekuja hapa, umeniambia huku napajua na kila kitu kinakaa sawa.
Sasa wewe ndo unabidi utibiwe.
Sasa kwa nini uniache? Wewe unafuata nini?
Sasa wewe ndio una shida, mimi nimekuleta huku jamani.
Wewe unafuata nini nyumbani, unafuata nini?
Yaani wewe mbishi, yaani mgonjwa lakini mbishi. Ndo inabidi iwe hivyo. Mimi kesho nakuja asubuhi, nakuja kukuchukua.
Usije, nitarudi mwenyewe nyumbani napajua.
Acha kiburi rafiki yangu. Bibi. Bibi huyu hapo atakuhudumia kila kitu. Mimi naenda.
Haya.
Sasa ngoja hela yangu nitumie basi kwenye nani. Huko Tigo Pesa wapi kwani?
Bibi yupo hapa. Kila kitu, shida zote mueleze bibi, atakusaidia. Mimi naenda.
Usijali, mimi nakusaidia.
Sawa bibi, sawa.
Oh. Sawa.
Ila nitajipanga mimi na familia yangu na nitarudi tena. Na hakikisha tutaupata mkufu, pete, kila kitu ambacho tumepoteza kitarudi katika himaya yangu.
Sawa Malkia. Mimi naomba niende.
Nashukuru kwa kuja kutuona. Ila hilo nitalifanyia kazi mimi na familia yangu. Ni lazima nirudi tena kwa awamu nyingine. Naamini nitarudi naye.
Mimi naomba niende.
Karibu tena.
Mama, ninakwenda duniani.
Duniani?
Ndiyo.
Duniani unafuata nini mwanangu? Kumbuka walinzi wetu wote wamekufa. Duniani ni sehemu ya kujipanga na sio kwenda tu kama unavyofikiria. Bado nakuhitaji mwanangu. Si unanielewa?
Hapana, usinizuie.
Sio kama nakuzuia. Duniani unafuata nini? Kumbuka walinzi wetu wote wamekufa. Kule sio sehemu ya kwenda kirahisi rahisi. Ni lazima tujiandae. Huwezi kwenda kirahisi rahisi. Kule kuna watu hatari. Hawana huruma. Sawa.
Hapana, ninahisi kuna kiumbe kinafuatilia mkufu wetu. Sihitaji unizuie.
Sio kama nakuzuia, ila nina maana. Kule kunahitaji kujiandaa.
Nitakwenda.
Hapana, utakuwa umenifananisha. Sisi haturuhusiwi kabisa kutoka katika mazingira haya.
Basi kama ni kufanana mtakuwa mmefanana sana. Halo, mmefanana sana. Alafu ni jana tu nimeona, yaani mtu kama wewe nimemwona pale nyumbani kwangu. Sasa nikashangaa kukuta huko, sema hey, jamani. Kumbe pia wanatembeaga mpaka kule kwetu. Tena umevaa fresh tu, umependeza nini, kijinzi kinini, yani fresh.
Watu wawili wawili.
Hatari sana ila Nimependa sana mazingira yenu. Yaani pamepoa, yani upepo nini, vindege ndege kwa mbali. Lakini mjini makelele yamezidi sana yani. Hata utulivu hamna. No.
Nimefurahi kama umeyapenda mazingira yetu. Si tushazoea haya mazingira. Muda mwingine tunacheza na miti, tukizunguka kidogo miti. Tushazoea.
Mazuri sana. Sasa unajua kumbe nimekuja kwa ajili ya matatizo mwili, na kama nilivyokuhadisia matatizo yangu, kitu ambacho kinanichanganya sana ni kwamba kumbukumbu zangu bado hazijarudi. Yaani kuna muda sijui mimi ni nani. Yaani mimi kia nikilala yaani basi. Yaani kuna baadhi ya vitu vingi sivikumbuki. Sasa najaribu kuumiza kichwa, ndio maana nimekuja huku ili mnisaidie.
Kuna kitu kinaendelea ambacho hukijui. Lakini naomba tutoke katika mazingira haya ili nikusaidie. Ila kabla sijaenda kukusaidia, ningeomba uvae kama mavazi yangu haya.
Yaani nivae mavazi mengine kwa juu.
Ndiyo. Ili niweze kukusaidia.
Ah, sawa, yaani kama hayana madhara kwangu mimi sina shida.
Hayana shida yoyote. Twende nikakusaidie.
Mm.
Ndiyo.
Sawa.
Wow, mbona wewe unazingua sana mshikaji wangu na kupigia simu patikane. Ulienda wapi?
Nienda kwa bibi yangu Morogoro anaumwa.
Pole, pole sana.
Asante.
Anasumbua na nini?
Sielewi. Magoti, yaani si unajua sana nauza unachangia.
Poleni.
Pole. Niambie.
Pole ya nini sasa?
Si umenitafuta sijapatikana kule, nahisi mtandao unasumbua.
Anyway, tuachane na hayo. Na mwanangu aitwa Ramsey. Jana kuna vipengele vyake alikuwa ameelekeza, sijui kuna watu sijui yaani hawaelewelewi, sijui wanamloga, sijui ni wachawi. Kwa hiyo aliomba umsaidie, umpeleke kwa bibi yako kule.
Kwa nini yeye? Kwa nini usimpeleke kwa watu wengine wewe?
Sasa bibi yako si ndio mtaalamu mzuri? Kwa bibi yako ana hizi, ana kona kona. Bibi yako iko hivi straight. Bwana mtu fulani kakuroga, bwana yeye mtu kakuroga, huyu yuko hivi. Anakufungukia, ila wengine si unajua wanaficha ficha. Sasa bibi yako si mtaalamu.
Kuna wataalamu wengine tofauti na bibi yangu. Unaweza ukampeleka. Haya, nimeongea lini nimpeleke? Niwapeleke.
Ah, swala kuongea lini hakuniambia. Ila hapa nikitoka hapa nitaenda kwake. Nitaongea naye ile pa maelekezo. Afu mimi nitakuletea taarifa zote hizo.
Baridi, fanya hivyo, utanicheki.
Ah, poa, bye.
Hapo.
Dada, karibu sana, nimefurahi kukuona.
Duniani ni pabaya sana, sijapapenda.
Ah, dada, pazuri sana, mimi nimepazoea. Natumai hata wewe kupazoea utapaona ni pazuri sana.
Hapana Shadia, siwezi kukaa hata masaa matatu. Subiri nikuonyeshe kwamba mimi ndo mkubwa wako. Nimekuja kuanzishia kazi na nina nguvu maradufu.
Asante, mambo.
Poa.
Samani, nilikuwa natafuta chumba ko nikaa nimepaona hapa. Naomba kama nitaweza kupata chumba nisaidie.
Si nyumba hatupangishi. Hii nyumba ni ya familia. Kwa hiyo hatupangishi.
Kwa unaishi na nani?
Naishi na mdogo wangu.
Jamani, si unaongea naye tu, unapata tu chumba kimoja. Kimoja tu ndo nachohitaji. Nisaidie tafadhali, nakuomba.
Okay. Andika namba yako. Maana naishi na mdogo wangu, akirudi tutajadiliana. Tutakutafuta.
Lakini hicho sicho kilichonileta.
Kuna kingine tena?
Binti, tafadhali achana na bwanangu.
Bwanako?
Achana na bwanangu.
Bwana wako nani?
Matutu.
Makubwa. Matutu ndo bwanako?
Kwa ifanya uelewi. Sasa ni hivi. Leo nimekuja kwa wema. Ukiendelea, nikija mara ya pili, nitakuja kwa shari. Kuwa makini.
Dalili ya mvua mawingu, haya yote nilijua, nilijua tu. Kushindana na dunia, dunia siwezi, najisumbua tu. Mapenzi statazi kumwona tu, ona yupo online hanijibu. Penzi kachana kama karatasi aipo. Machozi yanitoka tu, tena mwambie mapenzi yanauma, tena asikie hayana dawa, si sawa. We sawa, mwenzako nateseka, basi sawa mama, we sawa, ile nguru inatokota, basi sawa mama.
Matutu,
Niambie Mwile.
We ni kijana mzuri sana. Na ninafanya yote kwa sababu nakupenda.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nataka nikusaidie.
Sawa, mimi niko tayari.
Nitakusaidia. Ila naomba kitu kimoja uniahidi. Endapo nikikusaidia tutaenda mjini.
Ndio. Kama ukinisaidia kweli na kumbukumbu zangu zikarudi na nikajitambua kabisa kwamba mimi ni nani, na kwa pia katika hii ardhi siwezi kukuacha hapa. Tutaondoka wote mjini.
Kweli?
Ndio.
Basi mimi nitakusaidia.
Kweli?
Ndio, na kumbukumbu zako zote zitarudi.
Mimi niseme tu kwamba nitashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu ni watu wachache sana wenye moyo kama wako wa kujitolea kiasi hiko. Lakini pia kuna kitu kinanitia hofu kidogo. Hivi itakuwaje kama bibi yako akija kujua hichi tunachokifanya hapa?
Unajua Matutu, wewe ni kijana mwenye nguvu sana. Endapo kumbukumbu zako zikirudi, bibi hataweza kukufanya chochote kile. Nakuahidi.
Sawa. Basi mimi niko tayari kusaidiwa na wewe.
Sawa.
Mwile.
Samahani, tunaweza kuongea kidogo? Naitwa Tabitha, ni kijakazi wa Mwili. Nahitaji tutoke maelewano.
Kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi, si ndio? Kwa hiyo mwili tunaenda wote au unabaki hapo? Unabaki? Kwa mimi niende. Haya, mimi niko tayari.
Matutu! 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 Matutu!
Vipi? Tumefika?
Hapana,
Sasa mbona tuko hapa?
tumetoa kwa bahati mbaya.
Haya. Kwa hiyo
Hiyo pete
hii ni pete yangu ndio. Ina nini?
unaweza ukaiamuru tukaenda mahali tunapotaka kwenda.
Sasa mimi sijakuelewa bado. Yaani pete naiamuru vipi? Pete. Huyu nani tena?
Semwendi,